First of all, congrats kwa Clement Mzize. Unajua mara ya kwanza kulikuwa kuna sintofahamu ambayo ilikuwa ikiendelea baina ya Clement Mzize pamoja na klabu ya Young Africans. Lakini sina imani kwa upande wangu, sina imani kama Young Africans walikuwa na makosa kutokana na kwamba Young Africans walisimamia kwenye kile walichokuwepo nacho. Na wao huwa wanaishi kutokana na kwamba wanaamini ya kwamba kile ambacho kipo kwenye makaratasi baina ya Clement Mzize na Young Africans ndicho kilichokuwa kinafuatwa. Nikiwa na maana ya kwamba sijawahi kubelieve hata siku moja kwa upande wangu kushuhudia kwamba kama unadai stahiki zako na ukifuata protocol unaweza ukalipwa dhahiri shahiri jinsi ambavyo inavyotakiwa. So to me naangalia kwa namna moja ama nyingine ni vile tu Young Africans waliamua kutaka kudai stahiki ambazo zinaeleza na zinajieleza zenyewe kupitia kandarasi ambayo walikuwa na mkataba baina ya Young Africans na Clement Mzize. Unajua kuna shida ambazo zipo, najua mawakala wengi wanakuwa na changamoto zao, unajua. Kuna mtu anakuwa anaangalia masilahi yake binafsi. For example, mimi naweza nikaja nikakuapproach wewe, nikakwambia bwana, nikimtaka mtu fulani, ukinihakikishia wewe mimi nitauhakika kumpata yule mtu, mimi wewe nitakukabidhi shilingi milioni 5. Kwa hiyo wewe focus yako si kuangalia maslahi yangu mimi, si kuangalia uwezo wangu mimi. Focus yako na akili yako ni kuangalia ni jinsi gani utanishawishi mimi. That's number one. Then number two, ili wewe uweze kuchukua pesa ambayo umeahidiwa na wale, ambacho ni kiasi cha shilingi milioni 5, utalazimu wewe utumie nguvu kubwa kwa ajili ya kuniapproach mimi niweze kumalizana na hawa majirani zangu ili wewe uweze kufanikiwa kuchukua ile milioni 5 ambayo umeahidiwa. Yani that inakuwa ni kama bonus ya kwamba wewe nenda kamshawishi mtu yule. Ukikubali yule mtu akishashawishika, sisi binafsi totally tutakupa wewe shilingi milioni 5 nje ya makubaliano baina ya kwako wewe pamoja na mtu mwingine. Ndicho ambacho kitu nachokitazama mimi ambacho wakala Jasmine alikifanya kwa upande wa Clement Mzize. Aliona ya kwamba Young Africans hawako sahihi kwa ajili ya hii issue. Ndicho kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine alifikiri na kuwaza na kuwazua kwa upande wake na kuona ya kwamba pengine labda nikipaza sauti yangu ninaweza nikapata watu wengine watakaoweza kunisaidia kwa ajili ya kunipa backup na kumshawishi uongozi wa Young Africans uweze kuachia, pasipo kudhani ya kwamba kila kitu ndani ya ardhi ya Tanzania ama kitu chochote kinachokuwa kinahusu mikataba ni dhahiri, yani no doubt ni vitu ambavyo vinapata procedure pamoja na sheria zake. Brother, unanihitaji mimi nije kufanya kazi katika tasnia yako, unanitaka mimi niweze kufanya hiki, niweze kufanya hiki, niweze kufanya hiki. Mimi nitarudi nitakwambia brother, kama unanihitaji mimi nije kwenye media yako, no doubt niwekee kiasi cha shilingi milioni 200 pale. Mimi nitakuja automatically nitakuweka. Wewe miongoni mwa maswala ambayo unabidi ujiulize, sawa, kama sisi tukikubali kukupa wewe milioni 200, wewe utatuofa nini kwenye tasnia ama kwenye karia yetu? Mimi inabidi sasa mimi niende nikakae chini, mimi na kichwa changu, mimi na mawazo yangu, mimi na halmashauri yangu, tukae chini na kuwaza na kuwazua ni kitu gani ambacho nitakachokuja kukupa favorite wewe kwenye tasnia yako ama kwenye kile kitu ambacho umekiona mimi nina uwezo nikakiaffordable kwa upande wako, na mimi wewe uweze kunipa hiyo thamani ya milioni 200 ambayo mimi nimekwambia mimi mwenyewe binafsi nina thamani ya pesa hiyo. Sasa kile kitu ambacho mimi nilichokuwa nacho inabidi nijiulize mara mbili mbili. Je, mimi ambaye ninayekwambia nina thamani ya hiyo pesa? Unaweza leo hii nikarudi nikamwambia bwana, mimi leo nataka bwana nije Matole. Nitajiuliza maswali kadhaa. Nikishakuja Matole nitakwambia okay, mimi kuja Matole nahitaji milioni 10 kila mwisho wa mwezi. Mimi nitakuuliza swali, okay poa, mimi nitakupa wewe milioni 10. Wewe lazima utaniuliza, je, unapokuja wewe mimi ukishanipa milioni 10, wewe utaniofa nini mimi niweze kupata zaidi ya milioni 10? Hicho ni kitu ambacho, kitu kingine ambacho unachoniachia mimi sasa nikae chini mimi, halmashauri yangu ya ubongo, kichwa changu cha ubongo, na pia niwaze na kuwazua ni kitu gani ambacho nitakachokifanya wewe uweze kupata milioni 10 plus ambayo itakusaidia wewe kupata faida juu ya kile kitu, kwa sababu hapo brother, hapo unakuwa unafanya business, si ndio? Kwa hiyo hapo nakuja kuizungumzia kwamba pesa ambayo unaitaka wewe, moja, mbili, mimi niweze kuizalisha pesa zaidi ya hiyo ambayo unaitaka wewe, ni swala jingine hilo. Lakini pia vile vile cha tatu, lazima pia ukae chini na mtafakari.
Pengine labda nitakachoenda kukizalisha hiki kwako kitakuwa kina faida, na kama kitakuwa kina faida utanufaika kiasi gani? Na kama mimi kwangu kitakuwa kina faida, wewe ukinipatia hizo milioni 10, je, mimi nitakuwa nanufaika kwa kiasi gani? Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa maswali ambayo walikuwa wanajiuliza Young Africans. Na miongoni mwa vitu vingine ambavyo ninaamini ya kwamba Yanga walikuwa wanajifikiria mara mbili mbili kwenye issue ya kumuondoa Clement Mzize. Wale wamekuja, dau halijafika. Kwa moto huu ambao anauonesha Clement Mzize, kiwango cha performance anayoionyesha Clement Mzize, no doubt hatuwezi kuwauzia kwa gharama ile. Nikiwa na maana moja, kama leo unaonesha uwezo mkubwa wa hali ya juu kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata saini na kandarasi ya mchezaji mmoja, mchezaji mwingine, je, una hakika ya kwamba nikiingia sokoni nitakwenda kumpata kama huyu? Ni swali ambalo Young Africans walikuwa wanajiuliza. Lakini pia vile vile namba mbili, swali ambalo Young Africans walikuwa wanajiuliza wao kama wao, nikishampata kama huyu, je, nikishaenda nisipompata kama huyu itakuwaje? Nitakukumbusha kuna vitu ambavyo Young Africans walikuwa wanabeti, najua kuna kipindi ambacho Young Africans kwa upande wangu nakumbuka sana walikuwa wanabeti, kipindi ambacho yuko Didier Kavumbagu ndani ya Young Africans. Baada ya kuondoka Didier Kavumbagu, Young Africans wali struggle kweli kweli kwa ajili ya kupata typical number 9 striker ambayo atakayokwenda kuwasaidia kwa ajili ya kwamba anakwenda kuhakikisha kwamba ninaitumikia Young Africans na ninapata matokeo ndani ya Young Africans. Hiki ni kitu ambacho Young Africans wao kama wao walikuwa wakifikiria, tunapomtoa leo hii Didier Kavumbagu, nani anakuja? Ila Young Africans walikuja kumwachia Didier Kavumbagu aende baada ya kumpata Hamisi Tambwe. The way, kumbuka Tambwe anaondoka ndani ya Simba Sports Club anaelekea Young Africans, ni performance ambayo anaionyesha ndani ya Simba, anaondoka na kuelekea ndani ya Young Africans. Ila Yanga walijiuliza kama performance alotupa akiwa Simba, je, sembuse sisi atakuja kutusaidia kitu gani akiwa Yanga? Baada ya kuingia katika dirisha kubwa la usajili, alikuja kuangalia ni namna gani ambavyo Yanga wenyewe waliachieve kwa kupata faida kwa kupitia Hamisi Tambwe ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, kipindi hiko ilikuwa inaitwa Vodacom Premier League. No doubt utaangalia performance ambayo alikuwa akiipata, lakini pia vile vile tutakuja tena kwa namna moja ama nyingine, tutaendelea kujisalia na kujiuliza baadhi ya maswali. Baada ya dirisha dogo la usajili kuja, watu hawa walipokuja kumpata mchezaji kama huyo Hamisi Tambwe, je, tumeshampata Hamisi Tambwe, tunaendelea kubakia na mtu kama Didier Kavumbagu wa nini? We use a lot of income ambayo tunaitumia kutoka kwa huyu bwana Didier Kavumbagu, wakati tuna mtu mwingine ambaye ni zaidi na tuna zao jingine ambalo ni zaidi ya Didier Kavumbagu. What can we do? It's very simple. Tunamtoa Didier Kavumbagu, tayari replacement yake imeshapatikana. Na si replacement tu kupatikana, ni replacement yenye matunda ndiyo ambayo imepatikana. Sasa ndo iko kitu ambacho Young Africans wao walikuwa wanajiuliza, tunapomuondoa huyu Clement Mzize, tumeenda kumleta mtu kama Celestine Ecua, ataenda kuachieve kama alichokuwa anatupa Mzize? Vipi kama tukimuuza Mzize kwa bei rahisi akaondoka? Leo hii tukasema tunavuna B1, tunavuna dola 6,000, ni almost karibia milioni. Yanga walipewa B1 point, it was like B1.3. Lihali Yanga alikuwa panataka B2.3, B2.5 kwa ajili ya Mzize kuondoka. Ila Da Jasmine wakala wa Clement Mzize ndiye ambaye alikuwa anafanya nini? Analazimisha hii issue. Hapo utakuja kugundua ya kwamba unakuta wakala analazimisha Clement Mzize aondoke, Young Africans wanaangalia thamani ya mchezaji. Wewe tunapotaka kukuuza uondoke, una thamani ya pesa hiyo uondoke? Mfano nitakuja nikuulize mfano mdogo tu. Leo hii ukimchukua mtu yoyote ambaye ukimchukua mtu ambaye yupo kwenye taasisi moja ukampeleka kwenye taasisi nyingine, ina maana wewe ndiye ambaye umemfuata aje kwenye taasisi yako. It means umeshauona ubora pamoja na thamani aliyokuwa nayo kwenye kile kitu ambacho yupo kwenye taasisi ile na anahitaji kuelekea kwenye taasisi yako. Maswala ambayo tutakuja kujiuliza hata wewe pia utakapomfuata. Bwana, nimekuja kukuapproach. Bwana, unataka mimi nije kwenye taasisi yako. Mimi utanipa nini? Utaniofa nini?
Wakati utakapokuja kunitajia wewe vitu utakavyoniofa mimi, mimi nitakuja na mimi pia nitakwambia okay, kama utaniofa hiki basi na mimi kwa upande wangu nitakuofa hiki, ni mradi na wewe pia uweze kufanya nini? Uweze kupata matokeo. Swala lazima la mimi kupata matokeo au na wewe kupata matokeo sio baina yangu mimi na wewe. Kwa sababu tayari makubaliano nikishayafanya mimi, na hapo inabidi pia uje ukubali ya kwamba kama nikitokea nikifeli inakuwaje? Kama ikitokea nikifaulu thamani yangu bado inazidi kuwa kubwa tofauti na vile ilivyo. So to me, to my side, sina hakika kwamba kuwaona kama Young Africans walikosea. Ila Young Africans na imani walisimamia kwenye mipango ambayo waliiamini wao ya kwamba hata kama wewe hutaki na kuna timu ambayo inamhitaji mchezaji huyu, no doubt nenda kawasiliane na hiyo timu, kawaambia kwamba mtu wako unayemhitaji bado ana mkataba na Young Africans. Waambie timu unayohitaji, timu ambayo inakutaka wewe ije izungumze na Young Africans kwa nia na madhumuni ya kuhakikisha ya kwamba wanapata saini yako na wao pia wanaweza kukuachilia release letter kwa ajili ya kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Mchezaji hawezi kwenda kucheza bila release letter. Yaani hiyo ni kitu ambacho kiko automatically. Kama hauna release letter kutoka kwenye klabu yako, hauwezi kwenda sehemu nyingine ambako ukacheza. Actually, kama nakukumbusha, ilitokea kwa Faisal. Kipindi ambako Faisal anaondoka ndani ya Yanga, aliondoka, alikimbia kambini. Issue nyingine ambayo ilikuja ni issue ambayo wao kama wao Young Africans waliona ya kwamba okay, ameondoka kwenda kazini, release letter tunayo ya mchezaji iko hapa. Kwa hiyo hata kama yule mchezaji hawezi kutoka kwenda kucheza kwenye timu nyingine, lihali release letter yake tunayo sisi. Nini kitafahamika? Ili yule mchezaji aweze kwenda kucheza kwenye timu nyingine, ni lazima aje amalizane na sisi, then sisi kama club tumpe release letter kwa ajili ya yeye kwenda kuhakikisha ya kwamba anakwenda kutumikia mabwana wengine. That ambacho kilichokuja kukatokea, unakumbuka ya kwamba Faisal baada ya tayari kila kitu kumalizana baina ya Azam pamoja na Young Africans, uliona Young Africans walikuja na tamko na kusema ya kwamba tumemruhusu kiroho safi. Ndio kitu ambacho kimefanyika kwa Clement Mzize.
Okay, pengine kwa Clement Wahid Mzize amestahili kwa hii ofa ambayo amepewa takriban hela za Tanzania bilioni 2 na pointi kama 4 na something hivi. Amestahili?
Kwa upande wangu B2 tunazizungumza unajua, lakini nisikudanganye. B2 ambazo unazisema wewe ukipewa hii leo katika ardhi yetu hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akikupatia, bwana wewe Matole, chukua hii B2. Yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akukabidhi wewe Matole, bwana Matole ndugu yangu, chukua hii B2.4 kafanyie mambo yako. Ni kuhakikishia kwamba wewe na familia yako pamoja na ukoo wako hamwezi kukaa njaa. Ni kuhakikishia kwamba wewe, familia yako, kitukuu chako, thamani ya shilingi bilioni 2.5, hata ufanye vipi, ufanye matusi ya aina gani katika nchi hii, ujenge mijumba ya aina gani, labda kitu ambacho kitakachoweza sijui, lakini kwa upande wangu mimi nitajaribu, kama nikiipata nitajaribu, kama nikiipata B2 nitajaribu kufanya kitu ambacho kimeshindikana kufanya katika uso huu wa dunia.
Haiwezekani bwana. Bibi peke yake.
Nakwambia nikipata mimi B2 nitajaribu kufanya kitu ambacho kimeshindikana kujaribika kufanya katika huu uso wa dunia. Niulize ni kitu gani?
Kitu gani sasa ambacho
Nyumba nyingi watu wanachimba msingi zinaangalia juu. Mimi nitajaribu na kuangalia kama itawezekana nichimbe msingi uelekee chini. Yaani nyumba iangalie kwenda chini.
Inawezekana.
Hakuna kitu kisichowezekana mbele ya hela. Yaani pesa ndio huwa inamfanya mtu kuongea. Yaani leo hii Mzize kwa mfano akipewa hiyo pesa, bwana Mzize hii hapa, kaa pale usifanye kitu chochote. Mimi ningeingia kwenye akili ya Mzize. Duniani si wanasema kuna vitu vingine haviwezekani. Leo hii watu si wanachimba minara, watu tunashuhudia minara mirefu kwenda duniani inaanzia kwenda chini kwenda juu, ila haijawahi kutokea mtu mnara kuanzia kutoka hapa chini kwenda chini. Basi tujaribu ndugu yangu, tuone inawezekana kuchimba mnara kutoka hapa kwenda chini. Tuende mimi na wewe tujaribu kujenga nyumba. Watu si wanapeleka nyumba juu na mapaa juu. Mimi ndugu yangu tutafunga na kila kitu cha mzungu, AC na makolokolo yote, lakini tunachotaka tu kuhakikisha kwamba hii nyumba inaenda chini.
Wala hiyo bibi ndogo sana. Ndogo.
Mimi na wewe ndugu yangu tuiangalie tu hela iende chini.
Lakini yote 9, 10, naona kiwango ambacho kipo kwa Clement Mzize kila inapoitwa leo na hii bado anazidi kuendelea kuzidi kudhihirisha kwa umma ya kwamba performance yake kila inapoitwa leo inazidi kupanda. Nenda kaangalia katika mchezo wa kwanza dhidi ya Burkina Faso kwenye michuano ya CHAN, no doubt tutakuja kuangalia alifanya vizuri kweli kweli, hata kama hatukumuona akifunga, lakini tulimuona akihusika kwenye baadhi ya magoli ambayo yamefungwa. Lakini nenda pia vile vile nenda kaangalie mchezo wa pili ambapo timu ya taifa ya Tanzania wanapata ushindi wa bao 1. Goli la dakika za jioni, Clement Mzize anapewa pasi then anampakabidhi Idi Seleman Nado, anakwenda kutumbukiza mpira kwenye shimo ambalo anamuona Shomari Kapombe na anakwenda kufanya nini? Kufunga goli. Hiyo haitoshi kukwambia kwamba Clement Mzize anahusika. Yaani kama leo Clement Mzize alikuwa ni wa 500 kwa kuhusika kwenye ile nafasi ya mechi ya tatu, mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso, kwa sababu yeye ndiye mchezaji ambaye alikatwa ndani ya boksi na watu wakaenda kupiga penalty, Abdul Suleiman Sopu akaenda kufunga. Hiyo inakwambia kwamba Mzize mimi sio 500, nimepanda kutoka 500 kwenda 600. Utatoka tena utarudi, itakuonesha kwamba Mzize huyo huyo mechi yake ya pili ambapo inatoka hapo na kwenda kukuonesha thamani nyingine ni mchezo dhidi ya mchezo wa pili ambao tunapata matokeo ya goli 1-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa. The same kwenye michuano ya CHAN inakuonesha kwamba mimi kama Clement Mzize ninahusika tena kwenye hili goli lenye thamani pekee ambalo linatupa alama tatu muhimu timu ya Tanzania kupata matokeo. Ninahusika kwenye goli la ngapi? Goli moja. Amba mawili yanakuwa sasa mawili kwenye tournament za CHAN. Lakini haitoshi, Mzize anatoka na kwambia mimi sio wa 500 na wala mimi sio wa 600. Anarudi ana prove wrong ya kwamba mimi sio wa 600 tena, mimi ni zaidi hata wa 600. Anakwenda kukuonesha mpira mzuri ambayo mechi ambayo tulicheza dhidi ya Madagascar tunapata ushindi wa goli 2-1. Assist nzuri anaunganisha ya Faisal Salum Abdallah, anaunganisha goli kwenye mpira wa adhabu, lakini the same anakwenda kuunga cross nyingine ambayo Idi Selemani Nado aliingiza automatic, Mudathiri alipiga kadunda mwamba, then Clement Mzize anaenda anafunga. Hii ni dhahiri shahiri sasa inakuonesha kwamba mimi si wa 700, mimi si wa 800. Sasa hiyo ni michezo mingapi? Mitatu tu ambayo nimekupa mfano. Turudi kwenye tournament za Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapo ndipo utakapogundua kwamba thamani ya Mzize kila inapoitwa leo inazidi kuongezeka. Nikiwa na maana, unakumbuka ukiangalia kwenye ufungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara utashuhudia kwamba Clement Mzize alimaliza kwenye nafasi ya pili akihusika kwenye jumla ya magoli 13, 14 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii inakuonesha kwamba ni Mtanzania pekee ambaye ameingia kwenye top consistency ile ambayo yuko nayo. Kipindi anaondoka Fiston Kalala Mayele, bado Young Africans waliamua kusema kwamba tunamwamini Clement Mzize kama kuwa ndo typical number 9 wa timu. Kumbuka wakati Young Africans wanamwamini sasa Clement Mzize, kuna baadhi ya wachezaji wengine walikuwepo, wao walishindwa kuamini hiyo akina Kennedy Musonda. Utakuja kugundua ya kwamba hii inamaanisha kwamba mikimbio mizuri ya Clement Mzize ile kwenye kutengeneza attacking stress ambayo iliyokuwepo inapokuwa unakamata mpira na kuelekea kwenye timu pinzani, unaangalia na kugundua ya kwamba Clement Mzize ni bora zaidi ya strikers wengine ambao tuko nao. Na mimi naweza nikatoa somo tu kidogo. Kuna namna ya baadhi ya wachezaji ambao wapo katika ardhi ya Tanzania wanabidi waige hiki kitu anachokifanya Clement Mzize. Tangu nimemshuhudia Mbwana Ali Samatta Popa, tangu nimemshuhudia George Mpole, tangu nimemshuhudia ukiachana na George Mpole, Mbwana Ali Samatta, tangu mwingine nimemshuhudia John Raphael Bocco. Sijaona kwa yote waliopita kama huyu bwana Clement Mzize. Sijaona kwa hao wote waliopita niokutajia. Samatta tukatai, alikuwa ni best. Kwa sasa sijaona. Alikuwa anatumia baadhi ya skills, no doubt. Kuna vitu ambavyo Popa alikuwa hana na hawezi kuvifanya. Runners kwa upande wake hawezi. Kitu ambacho kingine kinachoweza kumsaidia bwana Clement Mzize ni ile runners, kutokana kwamba mimi naamini ya kwamba ile thamani niliyokuwa nayo na hiki kitu ambacho nilichokuwa nacho no doubt kinakuja kinafanikiwa. So mimi kwa upande wangu naamini ya kwamba B2.45 dhahiri shahiri kwa Clement Mzize, brother, no doubt.
Okay. Na tumeshuhudia kuona baadhi ya wachezaji wa Kitanzania wakienda nje Na kwenda kule ni wanaferi wanarudi. Pengine tutarajie nini kwa Clement Mzize kama akienda huko Tunisia, katika ligi ya Tunisia, na ile ligi aliyoenda kwake yeye ataweza kumudu na kuweza kukliki na kuingia moja kwa moja?
Ameenda timu moja inaitwa Esperance de Tunis. Umeona eh? Na Esperance de Tunis mimi nina hapa. Esperance de Tunis wamewasajili Esperance de Tunis, unajua wamemsajili Alassane Diao akitokea hapa Azam FC. Wamekamilisha sajili. Mimi ninaamini kwa 100%, haki ya Mungu na Mtume, Clement Mzize anaanza ndani ya kikosi cha Esperance de Tunis. Hakuna Mwarabu yoyote wa kumweka benchi yule bwana. Alafu niulize kwa nini? Nimejaribu kufuatilia ligi ya Tunisia. Nimejaribu kuwafuatilia aina ya uchezaji wa wachezaji wa timu ya Tunis na nimegundua vitu vifuatavyo. Ukitaka kuperform kwenye ligi ya Tunisia, cha kwanza uwe na mbio. Ni watu ambao wanajua sana kwenye runners, wako vizuri sana kwenye mikimbio. Cha pili, kitu ambacho kwenye kutengeneza nafasi, create the chance, ni namna ambavyo Clement Mzize huwa anafanya kwa ajili ya kucreate zile nafasi. Ni namna ambavyo Clement Mzize huwa anabadili the different chances na kuwa magoli. Ni namna vile ambavyo Clement Mzize huwa anajaribu hata kama yuko nje ya box. Kuna wachezaji wengine ambao huwa hawaoneshi uthubutu wa namna hiyo. So mimi ndo maana kwa upande wangu nikaa hapa na nikakwambia kwamba namuona Clement Mzize kuingia kwenye first 11 ya Esperance de Tunis. Ninaamini ya kwamba japo wameenda kumchukua mtu kama Alassane Diao, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini una skills alizokuwa nazo Clement Mzize. Brother, Mzize anaweza akawa nje ya box akakuofa, ana uwezo wa kukevu. Mzize anaweza akawa nje ya box akakuofa ofa ya kukevu mipira. Tumeshuhudia most of the several days hapa anafanya hivyo katika national team. Mzize huyo huyo akiingia ndani ya box kwenye nafasi tatu, Mzize mbili utazikuta kwenye kamba. Hizo kitaalamu tunaziita ni clear chance. Yaani kwenye clear chance tatu Clement Mzize anafanya nini? Anafunga mbili. Ukitaka kuamini waulize Simba. Ukitaka kuamini kuhusu ishu ya Mzize waulize Simba. Simba leo wanapumua baada ya kusikia Yanga wameandika ofa imefanya nini? Imekubaliwa.
Simba mfu?
Simba leo wanapumua baada ya kusikia ofa ya Mzize imekubaliwa. Brother, tuache unafiki. Ahmed Ally yule pale juzi mechi ile ilivyoisha, watu wanafunga goli mbili. Mzize alikuwa alisema nikivaa jezi hii Mzize sio mbaya, Mzize ni mali. Tena kama hataki kuwapa wale watuuzie sisi. Kaka, mbona kulisikika kuna watu walisema, au nataka mpaka niwataje na viongozi nao pia walisema kama wamtaki kumuuza mpelekeni basi Simba. Ilikuwa ni maneno ya vijembe, lakini ilikuwa ni vijembe, lakini.